Wanakumbukwa kama watoto waliokosa furaha maishani mwao mote, kwani ndugu hao wanne walizaliwa na upofu. Mbali na upofu, mzazi wao alikosa uwezo wa kuwapa mahitaji yao muhimu maishani. Lakini kwa sasa taswira ni tofauti, kwani hii leo watoto hawa waliamkia habari njema kuwa Wasamaria wema wamejitokeza kuwalipia karo yao ya shule. Kwa kawaida huwa hawatoki kwenda mbali, lakini leo wanne hao wamesafiri hadi Kapenguria kuliko na shule ya St Francis ya watoto walio na upofu, shule ya kipekee mkoani Rift Valley. Ni msaada uliotoka kwa Samuel na Mercy Maina, Wakenya wanaoishi ng'ambo, walioguswa na masaibu yao kama ilivyoangaziwa kwenye runinga ya KTN. Kwa mara ya kwanza watavaa sare za shule tayari kuanza masomo.
Nimeshukuru kabisa kwa Mungu kabisa. Nimesema Mungu asante kabisa, watoto yangu wamefunguliwa njia wasome, nao huko mbele wataniinua.
Na shuleni wanagundua kuwa hamna tofauti baina yao na wenzao hapa, wote wako na ulemavu sawa, na wenzao wanafurahia kuwakaribisha kujiunga nao.
Tuna masomo mazuri hapa ambapo tumeweza tunatoa kwa vipofu, visually impaired, na wakimaliza wanaweza kuwa na nafasi nzuri.
Ni shule ambayo wengi wa walimu na wafanyikazi pia hawana uwezo wa kuona, lakini waliojawa na mapenzi kwa watoto hawa na wana matumaini kwa wengi watoto wanaoletwa hapa wakiwa hawana matumaini ya kuishi kuwa maisha ya kawaida. Bila shaka ni mwamko mpya kwao, kwani wasingejua kuwa ingefika siku moja maishani mwao na kupata mwangaza wa kuongoza
Asante Mungu nimefika kwa shule.
ambao ni elimu. Agnes Penda, KTN Leo.